Migogoro inapokuwepo, mwingine atasema bora tuachane bwana, bora tuachane. Ukishaona mtu namna yake ya kusolve mgogoro ni kuachana, hauko mwenyewe.
Ah, uko mwenyewe.
Hauko mwenyewe.
Hauko mwenyewe.
Kama mtu namna yake ya kutatua migogoro ni tuachane, muwe separate, maana yake ukute mko watatu au mko watano, hahofii kukupoteza.
Sawa sawa. Chane. Huyo sio wako.
Sasa mtu asiyehofia kukupoteza yupo anayehofia kumpoteza. Maanake kama hiki sikithamini, kipo ninachokithamini. Kwa hiki kikipotea sijali sana, kwa sababu kipo kingine cha thamani kwangu. Kwa hiyo inatokea shida sana kama utakuwa na mtu haraka tu namna yake ya kutatua matatizo ni tuachane, sio kusema bwana umefanya hivi turekebishe, tuweke hivi tuwe. Anasema leo tuachane, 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 tuachane. Hii ni hatari. Na akiimba mtu kuachana anamaanisha hata kama ameongea kwenye hasira.
Sawa sawa.
Kwa sababu yani tunasema hivi kibiblia, kiujazacho moyo ndicho kimtokacho mtu. Kwa mtu hawezi kwenda tofauti na vile alivyo ndani.
Sawa sawa.
Kama mtu yaliyomjaza moyoni mwake ni kuachana, atayasema.
Okay.
Aha.
Sawa. Nikushukuru sana mtumishi.
Ndio.
Tumepata ufafanuzi mzuri. Kuna sijui kama ulishawahi kusikia kwamba kuna waamini Wakristo wanapiga kelele kwamba siku hizi kuna baadhi ya wachungaji ama makanisa tunaona kuna wanawake na wanaume ambao wameshaingia kwenye ndoa vizuri tu, wanaishi vizuri kwenye familia zao, lakini kutokana na huduma ambazo ziko kanisani, kutokana na semina zinazoendelea kanisani, kumekuwa na tatizo kubwa sana la kutokuwa na usikivu ndani ya familia, maelewano kati ya mwanamke na mwanaume pindi zinapotokea shughuli za kikanisa, alafu mmoja wapo anashiriki, pengine kunakuwa kuto kumsikiliza au kusikilizana, na wengine imepelekea mpaka kugombana au kutilafiana, kukaa mbali kabisa. Huoni kama nyinyi kama wachungaji sasa mna sauti gani juu ya kuhakikisha kwamba ndoa kama hizi au maelewano kama haya yanaendelea kudumu katika familia? Inaonekana kipaumbele wanakipeleka kanisani kuliko maisha ya familia.
Jambo la kwanza, mchungaji yoyote anayeona na mwenye kufikiri hatataka kuheshimiwa kuliko ndoa. Kwa nini? Yaani mimi sitaidai heshima ya kanisani kuliko ambavyo mke angeheshimu mume wake. Kwa nini? Cha kwanza, ndoa ni neno la Mungu, na ndoa ina vitu vitatu. Ndoa ina Mungu, ndoa ina wazazi, ndoa ina serikali. Mungu ni kwa maana ya kanisani, zile baraka. Wazazi ni kwa maana ya ridhaa na mahari. Serikali ni kwa maana ya cheti na kutengeneza taifa lenye nguvu. Kwa hiyo mtu akishajua ama mchungaji akijua ndoa ina vitu hivyo vitatu, ataheshimu hiyo ndoa. Na mimi kanisani kwangu, kama we ni mke wa mtu na hakuna sababu ya lazima ya kuwa hapo jioni, unaenda kwako. Unaenda kwako nyumbani. Kwa nini? Mume, unajua watumishi wengi wanashindwa kusema hii, halikutangulia kanisa, ilitangulia ndoa. Yaani Mungu hakuanza na kanisa, Mungu alianza na Adamu na Hawa. Maana yake Mungu aliona ndoa ya kwanza kabla ya kanisa kuanza. Kwa kanisa limezaliwa na ndoa, huwezi kuipuuza ndoa iliyozaa kanisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kimsingi changamoto hizi zinatokea na watu wanakuwa mbali, kwa sababu pia mwingine anaona, mchungaji mwingine anaona ni heshima, lakini pia semina lazima ziwepo sana kwamba kwanza mke akiwa mnyenyekevu kwa mme wake huku anakuja kanisani, ni vyepesi kumgeuza mme hata kama hajaokoka akaokoka. Vile vile mme vile vile, kwa watu wajaliane mahitaji yasiyotoshelezwa na watu wajifunzane.
Na mtu ajali mwenzake na ajue maeneo yangu mimi ya kusimama kama mwanaume ni yepi, maeneo ya kusimama kama mwanamke ni yepi ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa.
Asante sana. Tumalizie na hii kwenye hii section ya ndoa. Kibibilia kitu gani ambacho kinaweza kikadumisha mahusiano katika
Kinachodumisha ndoa ni upendo. Ni upendo. Lakini upendo pekee hautoshi kama hakuna uaminifu, uvumilivu, mawasiliano mazuri, kukubali kutatua migogoro pale inapotokea ndani ya familia.
ndani ya familia?
Kwa sababu ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13, nafikiri kuanzia mstari wa 7 mpaka 14, utaona anazungumza upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo haukosi kuwa na adabu, na upendo una nguvu kuliko mafuriko.
Sawa sawa.
Hivi Biblia inazungumza upendo una nguvu kuliko maji mengi. Na Paulo anajaribu kueleza kwamba watu wanaweza kunena kwa lugha zikakoma, wakatoa unabii, wakatoa kwa sehemu tu, lakini mahali penye upendo halishindikani neno. Tafasiri ya halishindikani neno maana yake mahali penye upendo kukiwa na mgogoro unawezekana kutatuliwa. Mahali penye upendo likitokea tatizo inawezekana kulisolve. Lakini kama mahali hakuna upendo, hata ungetoa gharama ya maisha yako kutatua tatizo, huwezi kulitatua.
Asante sana. Asante sana, mimi nikushukuru sana mtumishi. Pengine kwa kumalizia, tumalizie tu na ile eneo la watumishi. Tumeona na tumeshuhudia kwamba wamepita watumishi wengi sana katika huduma. Wengine tunawajua kwa majina makubwa na wengine ambao tunawafahamu kwa majina ya kawaida. Wamekuja, wamefanya huduma, lakini sasa hivi hawasikiki tena. Wamekuja na kupotea. Nafikiri tatizo liko wapi?
Jambo la kwanza ni muhimu kufahamu kwamba mtumishi yoyote aliyevuma alikuja na kitu kipya. Sasa ukija na kitu kipya, maana yake ni ametambua eneo lake la nguvu. Tunasema hivi, kila mtu ana hatima yake. Ukitambua hatima yako, maana yake unafanya ambacho mwingine hawezi kukifanya na kinakuwa hitaji la watu. Sasa kinapokuwa hitaji la watu, kuna watu ni ignorance, wamejengeka kijinga tuseme, ama wana mitazamo ambayo hawako tayari kwa mabadiliko. Kwa wanapoona umetokea na kitu kipya, cha kwanza watakushambulia kwa maneno. Yaani wao ni miungu duniani, wa kujua nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi. Ndio maana mimi naogopa sana, kwa sababu leo ni rahisi kuona mpaka watumishi wa Mungu wanaweza kurushiana maneno mtandaoni, tena kwa uwazi kwamba we fulani, we fulani, we. Mimi nafikiri hivi, cha kwanza lazima tujue Ukristo unakuwa dhaifu kwa sababu huyu anashambulia yule, yule anashambulia yule, yule. Shida ni nini? Shida ni watumishi wengi kushindwa kustiki kwenye wito waliopewa na Mungu. Umaarufu haudhibitishi moja kwa moja kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, ama umaarufu kupotea haudhibitishi kwamba moja kwa moja Mungu amekuacha.
Maana yake unataka kuniambia kwamba kuna majivuno pia ndani ya
Ehe, mtu anaweza akawa na kiburi akashuka. Mwingine anaweza akashambuliwa kwa maneno na wengine akaanza kuyatafakari yale maneno akanyong'onyea. Huyo ni mtumishi aliyeinuka kwa wakati wake, ila hajijui kwamba anaelekea wapi.
Okay.